Hi guys, I hope you are doing well. I hope mko fiti tu kabisa guys. Guys, hakuna kitu ya muhimu kama mzazi, mama, mama, mama. Nimeguzwa sana wakati nimeona mama Senior Dave akizungumza. Na first of all, I just want to thank DCI Fred ukiwa na True K, nyinyi wote akina Wambui, nyinyi wote, and also Bella, wife to True K. Nyinyi ni watu wa maana tu kabisa na nyinyi ni watu wa nguvu tu kabisa guys, eh. You are doing a very great job ya kujituma kabisa, na tuko na support yenu kubwa sana sisi tukiwa behind and bado tunazidi pamoja, mkizidi katika maombi, mkizidi katika kutembea na kushughulika na kuhakikisha ya kwamba all is working well, eh. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya kila kitu ambacho kinafanyika kila siku kupitia kwenyu, na Mungu awabariki tu kabisa. Na hiyo safari yenye kwenda kutembelea mama Senior Dave, it was a journey ambayo ilikuwa ni yenye baraka, yenye ushindi na ilikuwa ni ya heshima kubwa tu kabisa yenye mlifanya, na nataka tu kusema kweli, Mungu azidi kuwabariki. Na kwa mama Senior Dave, kuna vitu amekuwa akiongeaongea hapo guys, sijui kama mmekuwa mkisikiliza vizuri sana. Ni mama mwenye ana heshima zake kabisa, ni mama ambaye anaonekana kweli ni mkomavu vizuri kabisa kabisa, kulingana hata mazungumzo yake na vile alivyo mwenyewe, anaonekana kweli ni mama mwenye hana mambo mengi hata kidogo. Na kusema kweli, mama Senior Dave alikuwa amestuka, alikuwa amestuka, alikuwa amestuka. Ni vile sometimes huwezi mambo ingine huwezi iwezi tu yani huwezi iwekelea tu hapo, lakini kusema ukweli kupotea ama kukidnapiwa kwa Senior Dave ni kitu ambayo imeweza kuaffect not only Senior Dave's mother but also siblings wa Senior Dave, akina Wambui wote wameweza kuaffectiwa, na mnaona kweli bwana, unaona mademu wote wakina hao wakina Senior Dave, wasichana wakina Senior Dave wanafanana na Senior Dave kabisa, wanafanana kabisa. Hata mama Senior Dave wanafanana na Senior Dave kabisa, there's no difference at all. So wanafanana tu kabisa kabisa kabisa, na kuna some words ambazo zimeweza kuniguza hapo ambazo zimeweza kusemwa na Senior Dave sister, huyu mdogo anaitwa Wambui. Nasikia akisema ako class 7, anaenda class 7 kitu kama hiyo. Huyu msichana kweli anapenda Senior Dave, na ukisikia vile alikuwa anasema ya kwamba Senior Dave alikuwa amemwambia na ilikuwa wapatane na yeye amnunulie nguo za Christmas, hmm? Amnunulie nguo za Christmas. So walikuwa wanapelekana, wameingiana vizuri kabisa na wanapendana kabisa kama familia, na that's why mpaka saizi wanaendelea kulia mtoto wao aweze kupatikana, Senior Dave aweze kupatikana, na tunaamini ya kwamba hiyo machozi yao ambao wanalia haiwezi ikapotea hivyo bure. Mungu anasikia hiyo kilio na Mungu anatengeneza njia mahali ambapo hapana njia guys. Another thing, mmeweza kusikia vile we have so many people that have been complaining, oh, sijui mambo na Anita sijui nini. Mmesikia vile mama Senior Dave ameweza kuzungumza. Amesema yeye mwenyewe hawezi ingilia mambo ya hawa watu wawili, hawezi ingilia mambo ya watu wawili. Akasema ya kwamba Senior Dave ni mwanaume na mwanaume anaweza oa wanawake zaidi hata wawili eh? Na akaguza kitu ingine, mwanamke akipata pesa anakuanga na kiburi sana. Hapo sitaweza kuingilia sana, lakini wewe jijazie kwa hiyo mambo ambayo iliyopo hapo. Lakini kuna vile ameweza kusema ya kwamba kulikuwa na tushida kidogo kidogo, kulikuwa na tushida kidogo kidogo whereby hizo hatuwezi taka kuongelea sana, lakini ile kitu ambayo ni ya muhimu sana hapa ni sehemu ambayo ni ya Senior Dave vile ataweza kupatikana. Nimefurahia sana kwa hii friendship ambayo iko hapa katikati guys.
The friendship that True K and DCI Fred ambao wako nayo kwa Senior Dave ni friendship ambayo iko juu kabisa, na vile mmeweza kusikia True K akisema pia Senior Dave aliweza kumsaidia. So Senior Dave ni mtu ambaye anaweza jinyima hali zote aone mwingine akisaidika, na hiyo ndio kitu chenye amekuwa akifanya, kujaribu kusaidia watu wale wengine. Na vile mmesikia pale Senior Dave alikuwa anajinyima kabisa mpaka hata kwa familia ili aweze kusaidia watu wale wengine. Ndio mkiangalia hata penye mamake anakaa. So ni kitu ambacho kusaidia imekuwa ni kitu ambayo imekuwa weakness ya Senior Dave, eh? Na ndiye amekuwa akitumia sana kusaidia watu wale wengine. Na sasa I think it's the right time, eh? Tunaamini ya kwamba Mungu ameshamuokoa na atamleta nyumbani back. Akirudi, hayo maneno yenye mamake ameweza kusema, Senior Dave ataweza kushikilia pakubwa zaidi. Aweze kufikiria pia vile ataweza kushughulikia mama yake, kwa sababu tunaamini ya kwamba mzazi ni wa muhimu sana. Kwanza ashughulikie mama yake, ndio akuja sasa kwa streets kwa kuja kusaidia watu hao wengine, ndio baraka zizidi kumiminika juu yake na mambo yote itakuwa shwari. Jambo lingine ambalo ningependa kusema ni ya kwamba True K, True K, you are very great friend. You are a very great friend. You left everything, mambo yako yote ukaiwacha mkiwa na Bella your wife, and mumeweza kumove in, kukuja kushughulika mambo ya Senior Dave. Nakumbuka sana mkiwa upande wa Kisumu. Oh, nakumbuka mkiwa upande wa Kisumu mka walk all the all away, all along kutoka kule Kisumu mkakuja kwa hii shughuli ya Senior Dave, na mumekuwa hata kulala hamlali kwa sababu ya kushughulikia your friend Senior Dave. Mungu akubariki sana True K na familia yako. Mungu awabariki tu kabisa. Mmekuwa watu wa maana sana katika maisha ya familia kina Senior Dave. Na hivyo mmesikia hizo baraka zenye mmeweza kupewa hapo na mzazi na pia watoto ma siblings wa kina Senior Dave. Hizo baraka zimewafuata na zitaendelea kuwalocate kila mahali ambapo mnaenda, chenye mtakuwa mnafanya vitu kama hizo. Kitu ingine Wambui, sijaiona msichana mwenye anajitolea kama wewe Wambui. You are a very great lady. You are a very great lady na umejisacrifice a lot to make sure that kila kitu iko sawa, bosi yako aweze kupatikana. Keep that spirit and don't listen to what other people say. Najua kama kawaida watu wa wanazungumza, but what I can tell you, focus on what you are doing, eh? Focus on what you are doing na mambo yote itakuwa iko shwari tu kabisa. We love you Wambui, because ile kazi yenye ambayo unatufanyia, unafanya kazi mzuri tu kabisa na umejitolea kujitolea pakubwa tu kabisa. So keep that spirit, keep that fire, keep that fire burning, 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 na Mungu atakubariki tu kabisa. DCI Fred, DCI Fred, you are more than a friend. DCI Fred, you are more than a friend. Eh? That's all I can say. Being more than a friend, eh? Yani umeweza kuvuka ile kiwango ya rafiki, kwa sababu yale ambayo umeweza kutenda ni makubwa zaidi na zaidi na zaidi mno, yale hayawezi kupimika hata kidogo. DCI Fred, hata uliumizwa mguu, ukadungwa mguu, lakini hiyo haikusimamisha shughuli ya kutafuta Senior Dave. Nilikuwa nasikia ukilia ukisema ya kwamba hata kuwe namna gani Senior Dave lazima tumpate, hata majaribu ikuwe makubwa kiasi gani, Senior Dave lazima tumpate. Na by the way, kumekuwa na challenges nyingi sana katika hii shughuli ambayo inaendelea ya kutafuta Senior Dave. Kumekuwa na challenges nyingi, na kama kawaida mimi najua ya kwamba wakati mambo mazuri yanatarajika kukuja, shetani huwa anakuwa amepanga mambo yake ya kujaribu kusambaratisha. And that's why kumekuwa na misukosuko inatokea wakati huu, inatokea ile ingine, lakini Mungu naye huwa hashindwi, na nguvu za shetani Huwezi linganisha na nguvu za Mungu. Mungu ni wa ajabu, Mungu ni mkuu, Mungu anatengeneza njia mahali ambapo njia haiko na anafanya makubwa zaidi. That's why tumeweza kufika mahali tumefika, na hakika mkono wa Mungu umefanya mambo makubwa zaidi, na tunazidi kuamini ya kwamba kwa maombi yote ambayo tumekuwa tukiomba, maombi yote ambayo tumekuwa tukiomba, Mungu amesikia na anajibu, na Senior Dave anarudi nyumbani katika jina la Yesu Kristo. DCI Fred, nimesikia you have spoken sweet words kwa mama Senior Dave. Umejaribu sana pakubwa zaidi kumencourage, na Mungu akubariki tu kabisa, cause hiyo trip yenye mmefanya kwenda kutembelea mama Senior Dave imeonyesha vizuri sana nyinyi ni akina nani katika maisha ya Senior Dave. Despite you being a DCI, wewe ni mtu wa maana. Wewe ni mtu wa maana. Kukuwa DCI, hiyo ni kazi ambayo umepewa, lakini wewe ni zaidi ya vile umepewa hiyo kazi yako. Unaifanya kwa njia ambayo ni ya, yani ni njia kubwa zaidi. Na Mungu akubariki, Mungu akupanulie njia, na zaidi ya yote Mungu azidi kukupatia mpaka cheo, mpaka pale kwenye kazi. DCI Fred, umejisacrifice pakubwa zaidi na umekuwa ukijisacrifice pakubwa zaidi katika maisha ya Senior Dave. So Mungu akubariki tu sana na azidi kukufungulia njia zako katika kila kitu. Tunaamini ya kwamba Mungu amekuwa akiwatumia kwa njia kubwa zaidi. Sisi huku tuking'ang'ana na maombi, tukiwaombea na tukituma malaika wakazidi kuzingira Senior Dave mahali ambapo alipo, ya kwamba adui hana nafasi yoyote katika maisha ya Senior Dave na hana nguvu zozote za kuweza kumguza Senior Dave, maana zile nguvu ambazo zimemzingira Senior Dave ni nguvu ambazo ni extraordinary, si kama za shetani. Na tunaamini ya kwamba mahali ambapo alipo kila kitu itakuwa ni shwari. So guys, ile kitu yenye ambayo iko hapa, ningependa tuzidi kuombea hii familia ya Senior Dave. Senior Dave anarudi nyumbani, na akirudi nyumbani Mungu aweze kumpatia neema kubwa tu kabisa, na Mungu aweze kuzidi kumfungulia njia wale ambao wanajaribu kupigana na yeye, wale ambao wanajaribu juu chini waone kama Senior Dave atarudi chini. Kwanza nilisikia watu wengine wakijaribu kuongea ufala ujinga hapo ati Senior Dave sasa atarudi chini. Senior Dave hawezi rudi chini. Na yule mtu ambaye baraka za Mungu zimeweza kumfikia, hata mpitie njia gani, hizo ni za huyo, hizo baraka ni za huyo. Na kwa hivyo kwenye Senior Dave ametoka huko, hawezi rudi huko. Hawezi rudi huko. Saizi ni Mungu anampeleka kiwango ingine, na wenye wamejaribu kumfight wao wenyewe ndio watakuwa confused, watakuwa wanapigana wenyewe kwa wenyewe, na hata wenye wanajaribu mpaka saizi kumrudisha chini hawana uwezo, hawana mamlaka, maana Senior Dave ni mbarikiwa. Senior Dave ni mbarikiwa tu kabisa, na tunaamini ya kwamba kupitia kwa maombi, kupitia kwa kujitolea, kwa kila kujituma, kwa wale ambao wamekuwa kwa ground wote, Mungu anatenda jambo. Maombi yetu ni ya muhimu. Maombi yetu yanatengeneza njia mahali penye hapana njia, na tunaamini pia hapa imeshatengeneza njia. So guys, ile kitu yenye iko hapa, uwe uko karibu, uwe uko mbali, nia na haja ya mioyo yetu ni ya kwamba Senior Dave aweze kurudi nyumbani, na tunaamini ya kwamba Mungu anayefungua wale ambao wameshikwa mateka ameweza kumweka free Senior Dave. Minyororo shetani amekuwa akijaribu kumfunga nayo, Mungu ameweza kuikatakata na kuondoa Senior Dave pale ndani katika hiyo minyororo katika jina la Yesu Kristo. Na Senior Dave anarudi nyumbani akiwa mzima na buheri wa afya, maana Mungu ako pamoja na yeye na anazidi kumtawala na anazidi kumzingira katika jina la Yesu Kristo. So all shall be well. Tuzidi kushikana mikono sisi kama mafans, marafiki, followers, Wengine ni workmates, hivyo tu tuzidi kushikana pamoja sisi wote ili tuzidi kumwombea Senior Dave akarudi nyumbani akiwa buheri ya afya na mambo yote yakiwa shwari, maana Mungu ni mkuu kuliko vyote. Mungu ni mkuu kuliko hao makidnappers, na hakuna chochote ambacho kinashinda Mungu, hakuna hata kidogo. So guys, Mungu awabariki. DCI Fred mbarikiwe, True bella Wambui mbarikiwe tu kabisa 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 kabisa, na mmefanya vizuri sana kwenda kutia madhe mama Senior Dave moyo na siblings wa Senior Dave, mmewatia moyo na Mungu azidi pia kuwatia moyo zaidi zaidi na zaidi na kuwapatia lile ambalo wanahitaji katika mioyo yao. Amani ipatikane, maana sasa wakati kama huu ndio wakati ambao unakwanga kwa mgumu kabisa, mtu anashindwa mpaka kustahimili, lakini tuna imani ya kwamba Mungu ana uwezo wa kuleta amani. Mungu ana uwezo wa kutengeneza njia mahali ambapo pana njia, na kwa hivyo hata hapa saizi njia Mungu ameshaitengeneza already. So let's hope for the best, let's pray together, let's continue doing this work together. Just try to participate wherever where you can, where you can. Participate where you can. Ile place yenye Mungu amekuweka uweze kuparticipate, participate to make sure that our brother, our friend ameweza kurudi nyumbani akiwa sawa, na tunaamini ya kwamba already Senior Dave ashafunguliwa kutoka kwa mikono ya waovu. Senior Dave ashafunguliwa, anangojea tu kurudi nyumbani, ni kurudi tu nyumbani, na I assure you Senior Dave is coming back home akiwa kwanza strong than never. Hmm? Anakuja akiwa strong. So let's believe in this and let's continue praying together, and our Father God will make a way in this matter or this situation. Mbarikiwe tu kabisa guys. Make sure kama wewe ni mgeni, kama huja subscribe kwa YouTube channel guys, make sure you like, comment and subscribe to this YouTube channel as we continue praying for Senior Dave family, mother and Senior Dave's siblings, eh? Mungu awabariki tu kabisa kabisa kabisa. Na nimeona bwana DCI Fred umefanya kazi mzuri mpaka unajaribu ku encourage ma Senior Dave, eh? Na naamini ya kwamba through that encouragement yenye uliweza kumencourage nayo Mungu pia na wewe hatawahi kukuacha. So guys, mbarikiwe na muongezewe tu kabisa kabisa kabisa. Like, comment and subscribe to this YouTube channel. Thank you so much.